Tu niwashirikishe wenzangu, kuna kijiswala ambacho nimekiona mahali, ankasema nitauliza uliza. Nikianza na wewe hapo Kamche.
Wewe, mi siitwi wewe.
Nimekuanzia na asubuhi eh. Kamche, kuna bwana mmoja msanii wa gospel kule Eldoret. Juzi alikuwa na chakura chakura mitandao, akasema miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakolesha penzi lenu pale ndani ya nyumba, wakati mwingi mbebebebe mke wako.
Wewe, nipo mimi jameni, mbebeni bebeni.
Lakini swala Kamche linakuja hapa. Mimi ni wale watu wafiga namba 8. Mimi mwenyewe mfiga namba 2. Hiyo 8 nitaibebaje ndo nimdhihirishe? Tena wanasema kwamba mwanamke ukimbeba mbeba, ukiwa na mazoea kumbeba mbeba, hata zile chances of yeye kucheat zitapungua. Sijui mlionaje hili swala?
Mwamkondo wasema namba 8, wewe wapenda utashindwa kubeba namba 8 ama wewe type yako ni namba 8?
Kamche nao
Amwaga. Usichome mama.
Mwamkondo nataka tukuelewe, yani wewe washindwa kubeba.
Oh, ushanielewa, ataka tu nichokoze. Sasa kama mimi ni namba 2 na wajua choices consequence in 8, sasa nitabebaje?
Ndovu hashindwi na pembeze siku zote.
Naam.
Hashindwi kabisa. Kwa hivyo hata ukichukua 1GB kama Kamche hapa hivi, mwenye utakuwa mbeba hata na kidole kimoja hivi ukimrusha rusha hivi juu, kwa raha zangu utamweza. Hata ukichukua kama mama hivi utamweza. Mwisho wa kwisha ni mapenzi, ama vipi? Mwisho wa kwisha ni mapenzi. Na hutashindwa kumtibu vile unavyofaa kumtibu. Kama ni malkia wako, utamtibu vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utampetipeti unavyostahili. Kama ni kumuinua, utajua unavyofaa kumuinua.
Zainab, aje nkipasuka tumbo dada?
Mimi hapo kwa kubebwa, kubebana simu. Yaani sitaki kuvunjwa. Sitaki kuvunjwa viungo vya mwili.
Hataki kuvunja mgongo.
Simo kabisa.
Lakini sasa tunaambua ndo mapenzi hayo Zainab.
Ndio mapenzi Zainab, mtoto wangu.
Mapenzi tutaonyesha vitofauti, nilete zawadi, nishike mkono tukitembea huko barabara, niite majina mazuri. Ndio mambo yangu hayo, kubebwa.
Lakini sio kubeba.
Kubebwa ni lazima mwanangu.
Mama, shukrani.
Kubebwa ni lazima. Twenda kwa kinasomo kufanya nini? Inaonyesha za staili za watu wanene, za wa miaka za nini vile mtabebana. Ndio uone ukimbeba mtoto mdogo utamfunga kwa leso, na ukimbeba mtoto mkubwa utamwachia, utamwekea tu mkono mwenyewe ajishikilie.
Mtoto mkubwa ni kama
So, mama wasema tuanze kwenda gym.
Mwanze kwenda gym mama.
Maana mama mimi ni mtu wa vitu vizito, lakini unaona kijikono ndo hichi maskini.
Hivyo hivyo. Wako
Size 16 ndio mambo yake.
Mama
wacha mambo 16 kitu gani? Hata ukipata ilo kubwa kubwa kama trailer. Si unakwenda?